Binti, nadhani unakumbuka nilishakuonya nikakwambia kama ikitokea ukaruhusu kuja kwenye jumba la kifalme, ukaruhusu kuolewa na mfalme Bokasa, nitakumaliza, nitakushoga pilipili kwenye kishundu. Sasa nadhani time imefikia. Wewe ushawahi kukutana na mimi ukanionya? Mbona mimi sikumbuki? Lini? Mimi kwanza sikujui wewe ni nani. Usinitolee macho bibi, mimi sijawahi kuzungumza na wewe na wala hujawahi kunionya kuhusu mme wako. Sasa kwa taarifa yako, nishaolewa naye na tutakuwa na hafla kubwa ya harusi kufunga ndoa. Nitafunga ndoa naye na hauna cha kunifanya. Huwezi kunitisha kwa chochote kile, sikuogopi hata theluthi. Mame, e Mungu wewe uliye mbinguni, nakuomba uniepushe na dhambi hii ya mauaji, maana naona kabisa nitashindwa kujizuia. We binti, nitakuua. Umesikia eh? Nitakuua. Sitojali wewe ni mzuri, mrembo, una kila sifa za kuendelea kuishi kwenye kijiji hiki, lakini nitakuua, sitoweza kuvumilia. Acha kuntisha Bikachala, ushawahi kuua wangapi bwana? Acha kuntisha wewe. Kwanza umeshazeeka sana, tumekuachia nafasi ya kutosha ya kula matunda ya kifalme. Umekula bado utosheki tu. Tuachie na sisi tupate nafasi tuenjoy, tule maisha kwenye jumba la kifalme. Na mimi nishakwambia hapa afe kipa afe beki, hatoki mtu. Na mimi hapa ndo nishaolewa hivyo, siondoki. Amanda, unajua ndugu zako wanakupenda sana, hususani baba yako mzee Zumbe, yule mwenye mindevu kama msitu wa Igita. Yule mzee anakupenda sana, na pia na kijana ambaye ni mpenzi wako wewe anakupenda sana. Hataki kuona wewe unapotea, hataki kuona unaolewa kwenye jumba la kifalme, na pia hataki kuona ukiwa mfu. Wewe unajitafutia ufu, unataka kufa. Sasa kama umejikatia tamaa, ujikatie wewe, wenzako bado wanakupenda. Na kuomba, mimi sitaki kufanya mauaji. Naomba utoke kwenye jumba la kifalme, uende mbali mbali kabisa na hiki kijiji, nisikuone. Hikunga! Sitaki. Nimekwambia sitaki Bikachala, sitaki na sirudi nyuma ng'o. Kama kunimaliza ni bora unimalize tu, lakini mimi siondoki hapa. Nilikuwa na ndoto za muda mrefu sana kuolewa na mfalme Bokasa, leo hii zimetimia. Eti unanitisha? Mimi siogopi vitisho, kama kuniua niue. Kwanza ngoja nikukumbushe, wewe ulikuwa unajisikiaje siku ambayo mfalme Bokasa alikuja nyumbani kwenu kuomba uchumba ili akuoe? Wewe ulikuwa unajisikiaje? Si ulikuwa unajisikia furaha? Leo furaha hiyo ambayo ulikuwa unajisikia wewe kipindi hicho ndiyo niliyokuwa nayo, na sitaogopa chochote na sijali yoyote, siwezi kuondoka. Wewe ulikuwa unajisikiaje? Nikukumbushe kwanza, wewe ulikuwa unajisikiaje siku ambayo Bokasa alikuwa anakuoa? Mimi nikikumbuka kumbukumbu zangu kipindi hicho, nakumbuka mfalme Bokasa alikuja. Hapana tena, nilidiriki kumtoroka mme wangu kipenzi tumbo tumbo, mjomba Nchumali. Nilimtoroka mchana kweupe kwa sababu ya kuolewa na mfalme Bokasa. Ehe, sasa umeona ujasiri huo uliofanya mama yangu kwa sababu tu ya kulikimbilia hogo la mfalme Bokasa. Sasa na mimi hivyo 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 hivyo, mimi sijatoroka kwa mme yoyote, nilikuwa na mpenzi wangu tu mwenyewe yule, naona hana mipango yoyote hapa kijijini. Mimi ndivyo hivyo hivyo na wewe uliofanya ujasiri wa kumtoroka mme wako kuja kuolewa na Bokasa, hiyo furaha na shamra shamra uliokuwa nayo kipindi hicho ndiyo niliyokuwa nayo sasa hivi. Ndio maana nakwambia Bikachala, kama kunichinja nichinje, ila mimi hapa kwa Bokasa sitoki. Lakini mimi nina wivu bibie, binti mdogo mdogo, mimi nina wivu kupitiliza, na sikupanga kukutana na mke mwenza na siko tayari kuwa na mke mwenza kwenye jumba hili la kifalme, kwa maana mi mwenyewe kwanza nina mipango yangu hapa. Kwa hiyo ndio maana nakuonya kwa mara ya mwisho, bibie Amanda, mrembo wa kijiji, nakuomba ondoka, nenda kafanye shughuli zako, kikimbie kifo hiki. Hiki ni kifo unaking'ang'ania wewe, ondoka. Mie dua haikuhusika kama kunikoma nkome, ila mie haikuhusi. Mimi hapa siondoki Bikachala, siondoki, nishazungumza, siondoki ng'ong'ong'o. Na mfalme tayari kashaniandalia mazingira, na hisi kesho au kesho kutwa tutakuwa na hafla kubwa sana ya harusi. Hilo sitaki linipite. Tizama nilivyopendeza kwa nakshi hizi za kifalme. Unataka tena nirudi nikavae mabwende makalabweshe? We, siondoki hapa. We binti, ushawahi kula kinyesi? Nakuuliza, usiniangalie usoni, ushawahi kula kinyesi? Asa kivipi?
Nataka nikulishe kinyesi ili utakapoliona hili jengo la kifalme upate kichefuchefu, utapike na upaone kama kituo cha polisi. Nikulishe kinyesi. Bi Kachala, samahani, naomba tuzungumze kidogo.
Nini Kwicho?
Una bahati, mshukuru sana Kwicho.
Mtukufu mfalme, baba yangu mzee Bokasa, huyu unayemwona hapa anaitwa Mwantumu binti Msegena, binti ambaye ni chaguo la moyo wangu, kipenzi changu. Nimekuja kumtambulisha kwako mfalme kama ulivyotaka. Safi sana kijana wangu, unajua kuchagua. Binti ni mrembo, anavutia, ana kila sifa ya kuwa mke wa mwana mfalme. Mimi kama baba yako mfalme Bokasa nimeridhia binti huyu kuishi nasi kwenye jumba la kifalme. Asante sana baba. Binti Msegena, karibu sana kwenye himaya ya mfalme Bokasa.
Rabeka, mtukufu mfalme. Asante sana mtukufu mfalme.
Sasa unaweza kumpeleka kwa vijakazi wampe nguo za kimalikia. Kashakuwa binti mfalme huyu.
Kwani hao wanatuchukuliaje? Mfalme Bokasa kamchukua Amanda, kipenzi chake cha roho Shemtoi, na huyu naye mwana mfalme hajaona mwanamke yoyote hapa kijijini, amemchukua Mwantumu, kipenzi changu cha roho. Mbona wanatufanyia hivi? Lakini ina maana wanawake wazuri wote kijijini wenyewe ni kuolewa na wana wafalme na wafalme, sisi tukose? Ah, naumia moyoni, subira yangu ndio iloniponza. Ngoja ngoja naonekana zoba, kwa sababu nilimpenda kweli, kwa sababu nilimpenda kweli, nilimpenda sana huyu mwanamke. Ah. Kwa hiyo ndo nimemkosa Mwantumu hivyo. Ah, haiwezekani, haiwezekani. Siko tayari kupokonywa tonge mdomoni. Siko tayari kipenzi changu cha moyo aolewe hivi hivi na Sam Cheupe. Nina pingamizi.
Una pingamizi? Aise, we ni nani hapo nje?
Ni mimi hapa, nilikuwa naangalia maji ya kunywa. Niondoke zangu hapa. Lomodia hona shombe shombe mwenye upara. Umetulia mwenyewe unalinda na upara wako huo kama kichupa cha kuhifadhia ugoro. Haya, nipishe, nataka niingie huko ndani nibadilishe hizi nguo. Ko wenyandume kavulata ngunga, sinaongea na wewe, mbona unijibu? Unanitolea mimacho tu kama bundi mwenye utapia mlo. Nimekwambia hivi, nifungulie huo mlango, nataka niingie huko ndani niongee na hao vijakazi wanivalishe nguo za kimalikia zilizonakshiwa dhahabu. Hebu basi nifungulie mlango, usinitolee macho, mimi nachelewa. Jamani, mbona hanijibu? Ananiangalia usoni tu huyu baba. Au siku hizi kashakuwa bubu, haongei. Wengunga domo pwepwele.
Alo, hilo jina mie silitaki.
Muone, kumbe unaongea. Ulikuwa unanifanyia makusudi tu. Haya, nifungulie huo mlango, mimi nataka niingie humo ndani.
Manake kwanza ncheke hiyo.
Ah, sasa linacheka nini?
Na kucheka weye binti Msegena, kapulumundu kichwa cha kenge, mnuka kimunyenge usejua kuoga. Halafu nataka heti nikufungulie huku katika jumba la watu la kifalme ili uingie ndani uibe vitu vya watu vya thamani. We ni mwizi eh? Na kuuliza we ni mwizi?
We Ngunga, hebu nitake radhi. Kwanza unajua unaongea na nani? Nakuuliza, unajua unaongea na nani?
Naongea na weye binti Msegena kutoka familia ya watu maskini kupitiliza, na wajua wote uko mzima. Babu yako alikuwa maskini wa kutupa kidogoli, bibi yako alikuwa maskini wa kutupa, babayo ndo usiseme maskini kweli kweli, na mama yako pia alikuwa maskini. Leo hii wataka nikufungulie kwenye jumba la kifahari lenye vito vya thamani ili umwibie mfalme Bokasa. Na kuuliza wataka kumwibia Bokasa?
Hey. Sasa sikiliza wewe kipala, kwa taarifa yako, mimi ndiyo chaguo la mwana mfalme Sam Cheupe. Mimi ndio mke mtarajiwa wa mwana mfalme. Ndiyo maana nimekuja hapa nikiwa najiamini kukuambia kwamba nifungulie huo mlango Niingie ndani nikabadilishe hizi nguo. Kuanzia leo mimi nitakuwa kwenye jumba hili la kifalme. Wewe usinitolee macho, nifungulie mlango.
We nishakwambia mie siwezi kufungulia mlango kabwela uingie humu ndani. Mlango sifungui.
Nifungulie mlango. Ah.
I say, vipi tena hapo? Eti Ngunga, kuna shida gani hapa? Mbona nasikia kelele? Alo, tatizo si mie mwanamfalme. Ni huyu binti Msegena. Eti amekuja hapa kwa matusi na nderemo, ataka nimfungulie geti aingie humu ndani. We ushawahi kuona wapi kabwela pukumolubua kama huyu akaruhusiwa kuingia kwenye jumba lenye vito vya thamani? Hebu punguza mdomo mchafu basi Ngunga. Huyu sio kabwela, sio mpukumolubua. Na kuanzia leo unatakiwa kumheshimu huyu kama unavyomheshimu Bi Kachala, kama unavyomheshimu mtukufu Mfalme Bokasa. Huyu ni mke wangu mtarajiwa. Sawa mtukufu mwana mfalme, samahani kwa usumbufu. Mke wangu kipenzi Mwantumu, samahani kwa usumbufu uliojitokeza. Alikuwa hafahamu anazungumza na nani huyu bwana. Unapaswa kumsamehe tu. Au amekupiga?
Ndiyo,
Alo, sijakugusa hata na kidole.
alikuwa anataka kunipiga.
Basi mke wangu msamehe tu bure. Ngunga! Alo. Itika kijasiri wewe. Ngunga! Alo. Haya, mfungulie geti malikia aingie.
Mtukufu Malikia Bi Kachala, mambo yanazidi kuwa magumu tu. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumshawishi Mfalme Bokasa asimuoe yule binti Amanda, lakini imeshindikana, na akaniahidi mambo mawili kama nikiendelea kumshawishi tu, kumshauri ujinga wa namna hiyo. Kasema hivi, aidha nifukuzwe kabisa kwenye jumba la kifalme, niondoke kazi sina, ama animalize. Sasa mimi nimeshindwa kumshauri tena hapo. Sasa sijui tunafanya nini. Na binti kama unavyoona kashaingia kwenye jumba la kifalme, na hivi punde kutafanyika hafla kubwa sana ya harusi. Hebu kwanza usiniambie masuala ya hafla hapa Kwicho. Kaa kimya kabisa. Siku hizi umekuwa pungalele. Umekuwa umepoteza kabisa ufanisi wako wa kushauri. Zama za mwanzo ulikuwa unamshauri Bokasa, anakuelewa. Ukimwambia fanya hivi anafanya, ukimkataza hiki anakatazika. Lakini siku hizi umekuwa mjinga, hujui kushauri, halafu unakuja unaniambia mbele eti hivi punde kutakuwa na hafla. Hivyo umekuwa mjinga kiasi gani wewe? Bi Kachala, hebu basi ujue kutofautisha kati ya ushauri wa kimapenzi na ushauri wa kiutawala. Yule bwana mimi nilikuwa namshauri kuhusu utawala, kuhusu namna ya kutawala vizuri katika ngome yake, kuwa mtawala bora, kuimarisha ngome yake kama mfalme, na si katika mapenzi. Katika mapenzi yule bwana hashauriki, kaziba masikio kabisa. Ukimwambia kuhusu Amanda yuko tayari kukumaliza, hataki. Na nishakwambia Bi Kachala, hilo halipingiki. Yule bwana tayari kashaweka mazingira ya hafla, lazima yule binti aolewe, hilo halipingiki hilo. Sasa tunafanya nini Kwicho? Maana mimi mwenzako kichwa tayari kishapata moto hapa, hata sielewi. Sitaki kabisa kumuona yule binti kwenye jumba la kifalme, sihitaji. Na sihitaji hii hafla ifanyike kwa sababu ni udhalilishaji mkubwa. Mfalme nishaongea naye, sihitaji mke mwenza kwenye jumba la kifalme, sitaki. Naomba unisaidie basi, tunafanya nini? Sina idea kwamba ni kitu gani tukifanye kwa sasa hivi ili kuzuia hii hafla. Hafla lazima ifanyike kwa sababu siku zilizopangwa ni chache kabisa. Hata tukiweka mipango yetu sasa hivi hatutaharibu hafla. Lakini labda nikwambie tu cha haraka haraka cha kufanya hapa ni kumwondoa yule binti. Kama una uwezo wa kupanga majeshi kila kitu ili kumwondoa yule binti, kumuua kabisa asiwepo kwenye ulimwengu huu wa dunia, ni bora tufanye hivi. Jumbe! Mzee Jumbe! We Jumbe! We Jumbe!
Sijui maana yako nini kijana, lakini wewe ni mjinga, huna adabu, mwenda wazimu, huna akili timamu, kwa sababu haiwezekani. Tuko karibu, tunakurubiana. Mie na wewe tuko karibu kabisa. Hakuna haja ya kuniita kwa sauti namna hiyo kama mtoto mdogo. Mie sina masikio. Nakuuliza, sina masikio, sikusikii. Haya, wataka kuniambia nini we?
Umekaa kiashara sana mzee Jumbe.
Mjomba tu hakutaka kukuchana live, anakuogopa labda sijui anakuonea aibu, lakini ukweli ni kwamba mzee Jumbe umekaa kiashara sana. Yaani kimsingi ni kwamba Jumbe unamaliza ugali wetu bure, unalichapa dona shembe bila sababu yoyote ile, hauna chochote ulichochangia, na umekaa kiashara ashara kwa sababu hauna kazi yoyote unayoifanya kilingeni. Wewe umekuwa kama mfalme.
Toba Maulana, hii si laana, huyu mtoto anaitaka nataka nimtie laana. Wewe mie babako mkwe, lakini kumbuka weye wataka kumua binti yangu Amanda, si ndiye? Halafu mie ni babako mkwe. Sasa kwa nini unaniambia maneno ya kipuuzi namna hiyo? Wataka nifanye nini mie?
Ndiyo baba mkwe, mimi sijakataa, lakini you are useless. You are very very useless mzee Jumbe. Mjomba Nchumali hakutaka kukwambia tu ukweli, kukuchana makavu, kwa sababu labda anaona wewe labda lakini kimsingi ni kwamba Jumbe, ingekuwa ni mtu mwingine angeshakufukuza, kwa sababu wewe umekuja hapa sawa, wewe ni mzee tunakuheshimu, lakini sio kwa kukaa huko kama bwanyenye. Unakaa kibwanyenye sana mzee wangu. Ni bora hata ungekuwa unaangalia hata mandoo labda yaliyotoboka hapa, madumudumu yametoboka, unazibaziba, unaweka viraka, angalau unajishughulisha. Sasa wewe umekaa tu. Kwa nini mzee Jumbe? Why? Hiki ni kilinge ambacho kinataka watu wachangamke, wawe wanashughulika, sio unakaa tu bwana wewe. Uzee wako ni hekima baba mkwe, lakini lazima nikuchane. Na kuchana makavu live. Unakaa sana. You are useless.
Umeongea sana kijana, umeporomosha maneno. Sasa hapa ndo naijua nature nzuri kabisa, namfahamu vyema mwanangu mkwe, kijana ambaye anategemea kumuoa binti yangu Amanda. Namjua ukali wake pamoja na maneno yake ya hovyo ya shombo, mitusi, mikedekede, nimeshamjua vizuri. Sasa haya, fanya conclusion, maliza sasa. Wataka kuniambia nini?
Nenda jikoni ukapike mboga.
We koma ulivyokoma we kwenye tumbo la bibi yako we. Koma, ukome tena mwisho leo kuniambia maneno ya kipuuzi namna hiyo. Mie nikapike mboga mi. Nikapike mboga. Yaani wewe unamwambia babako mkwe akapike mboga jikoni. Mwenda wazimu kapulumundu we. Ndio maana mie walahi sikutaka kabisa binti yangu awe na mazoea na weye. Binti yangu mie wa kuolewa na mfalume, si weye.
Haya, mpeleke akaolewe na mfalme Bokasa kama itawezekana. Mwanao mwenyewe kafa ameoza kwangu. Lazima tukwambie ukweli. Ukweli unauma eh? Haiwezekani wewe ulikuwa mgeni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tumekuacha tu unalala unaamka vizuri kabisa. Sasa hizi siku zilizobaki wewe sio mgeni tena. Fanya shughulika hapa, fanya shughuli shughuli, sio kulala tu. Mjomba Nchumali mwenyewe na uzee wake huu, lakini anakwenda kukusanya kuni, anakuja hapa, anakusanya matunda, vitu vingi, vyakula mbalimbali. Wewe umekaa tu unavuta kiko, tumbaku, ugoro. Una kitu nyingine ya kufanya msingi, alafu unataka tusikwambie ukweli. Lazima tukwambie mzee Jumbe, uko lele mama, wewe sio bwanyenye hapa. Wewe ni mgeni na ugeni wako umeshakwisha. Tunaishi kama familia. Usikae sana mzee Jumbe, lazima nikwambie ukweli. Wewe Jumbe, nenda kapike mboga jikoni.
Mjomba Nchumali, kijana hana adabu hata theluthi. Anantukana, anaporomosha matusi, hajali kwamba mimi ni mtu mzima, tena babake mkwe. Na weye umefunga domo kidi. Domo umelifunga kidi, hutaki kuzungumza hata kitu kimoja. Kwa nini usimnyamazishe? Mwambie anyamaze huyu asintukane mie.
Nenda kapike mboga.
Aise, mwambie nyamala.
Kapike mboga.
Mnyamazishe huyo mjomba Nchumali. Dino. Mi mwenyewe nilikuwa na kuchola tu. Zumbe. Sasa ushawahi kuona wapi bwana? Mtu anakula tu, mzunguko wako mdogo sana hapa kwenye kilinge. Unakula chooni kulala. Kula chooni kula. Sasa mzunguko huo wa maisha ni nani ataanza kukutetea? Nenda kapike mboga. Ala, kumbe nyie wote lengo lenu ni moja. Mnataka mie nikapike nini?
Ukapike mboga.
Nikapike nini?
Ukapike mboga.
Sasa nataka kuwauliza swali. Mmenioa mimi Zumbe Kibwagale ama mmemuoa binti yangu Amanda? Musinitolee macho, mmenioa mimi ama mmemuoa Amanda? Eti Shemtoi. Anauliza huyu bwana kwamba tumemuoa yeye ama tumemuoa binti yake Amanda.
Mjomba, sisi hatujazungumzia masuala ya ndoa hapa, tunazungumzia masuala ya mgawanyo wa kazi. Sasa kama yeye anauliza kuhusu masuala ya kuoa, sawa, shega tumwambie hamna noma.
We kijana unasemaje weye?
We, kama unautaka shega tu.
Kulanina. Koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa we. We Zumbe, hebu acha matusi bwana. Hebu usituchukulie vibaya. Sisi tunachojaribu kukifanya ni kuweka mgawanyo wa kazi, angalau kila mtu awe anashughulika hapa Kilingeni, sio wengine wanafanya hivi halafu mtu mwingine kalala tu kapumzika. Sasa huo utakuwa ni ubwanyenye, na sisi hatuhitaji bwanyenye hapa Kilingeni. Tunataka kila mtu afanye kazi. Sasa kazi zote zishafanyika, iliyobaki ni kupika mboga tu. Ndio maana tumekwambia baba yetu Mzee Zumbe, nenda kapike mboga. Kambike mboga weye. Ni sawa, nimelisikia ombi lenu, lakini niwaambie tu kwamba pole kwa kuwa siwezi kwenda kupika buu nabu. Nilikuja hapa kumtoroka Bi Kachala kwa kuwa Bi Kachala alitaka kunimaliza mie. Kisa ni kwamba binti yangu aolewa na Mfalme Bokasa. Nikaona hii ndio sehemu pekee ya mimi kutulia na ndugu zangu tupumzike pamoja, ili mradi tu maisha yaende sawa. Lakini naona kama nimefuata udhalilishaji, mmekuja kunidhalilisha tena, mnataka kunidhalilisha mie mbele ya binti yangu. Hilo swala haliwezekani, mimi siko tayari. Kama kuondoka kwenye kilinge chenu nitaondoka, lakini kupika mboga sipiki ng'o.
Sasa mzee Zumbe, huoni kwamba hivyo ndo unajitengenezea mazingira mazito zaidi? Bi Kachala bado anakutafuta kwa sababu tayari kule yuko Amanda Kopi, na Bi Kachala anajua kabisa yule ndo Amanda mtoto wako. Ukienda lazima akumalize. Swala la kumalizwa liko pale pale. Ni bora utulie hapa, pika mboga, achana masuala ya kuondoka kwenye kilinge. Unafata mshiba, umeotoka ugali. We, hebu nenda jikoni kapike mboga bwana, acha uvivu.
Halafu kingine utakuwa mjinga kiasi gani Mzee Zumbe? Yaani unatoroka jukumu la kupika mboga tu, eti unaufuata msiba kwa Bi Kachala. Huo si wenda wazimu. Kwa nini usibaki tu hapa upike mboga kwa leo? Kesho mimi nitapika mboga, wewe utaenda kufuata kuni. Ndio hivyo hivyo tunagawanya majukumu. Sio kwamba kila siku utakuwa unapika mboga tu. Labda una lingine Zumbe, lakini swala la kupika mboga si swala la kukutoa wewe hapa Kilingeni. Nyie wote mmekutana, vichwa vyenu pilinchwa, hamuelewi kabisa, vichwa mdonyole. Mimi nishazungumza hapa, narudia tena kwa sauti. Nimesema hivi, siwezi kwenda kupika mboga. Mie sijaja hapa kudhalilishwa. Niko tayari kurudi kwa Bi Kachala, ni bora nkauliwe, lakini si kudhalilika mbele ya mwanangu. Siwezi kufanya hivyo, naondoka. Na kumbukeni, nikienda kule mimi naenda kusema ukweli wote kwamba Amanda mwanangu yuko hapa Kilingeni. Yule aliyekuwepo kule kwa Mfalme Bokasa si Amanda. Mgosi mavyakwe huyu. Huyu ni mjinga kumbe kiasi kwamba anataka kwenda kuvuruga mpango wetu eh? We Shemtoi, anakwenda kuvuruga mpango wetu yule.
We Jumbe! Mzee Jumbe! Ah, kunyangizi.
Askari eh!
Mfalme.
Mbona mmelegea hivyo hamjala?
Tumekula mfalme.
Askari eh!
Mtukufu mfalme.
Mfalme. Safi. Sasa nimewaita hapa, nataka kuwapa majukumu mengine mapya kidogo. Kama mnavyojua kwamba nimeongeza mke wa pili, Malkia Amanda, mwanamke ambaye nampenda sana. Sasa nataka niwape jukumu la kumlinda yule binti. Hakikisheni binti anakuwa salama, yaani asikutwe na tatizo lolote lile. Na kama mtashindwa kumlinda akapata shida yoyote ile, ujue nitaishi na nyie, tutakula sahani moja vibaya mno. Msitazamane usoni, mmenielewa? Nimesema hivi, nimewapa jukumu la kumlinda mke wangu kipenzi Amanda, asipatwe na tatizo lolote lile, asiguswe na mtu yoyote yule kwa namna yoyote ile. Hakikisheni mke wangu anabaki salama muda wote. Tumeelewana?
Ndiyo mtukufu mfalme, tumekuelewa.
Ndiyo, tumekuelewa mtukufu mfalme. Mimi mwenyewe nimekuelewa, sijui mwenzangu huyu Komba.
Mimi pia nimekuelewa vyema sana mtukufu mfalme. Nitahakikisha Amanda anakuwa salama, hataguswa na mtu yeyote yule, na hakuna kitu kibaya kitakachompata.
Safi sana. Na jukumu hilo mtaanza kulifanya sasa hivi hapa. Kitundu, utakaa upande wa kushoto wa Malkia mtukufu, mke pendwa wa Mfalme Bokasa.
Abe.
Kombo, utakaa upande wa kushoto wa Malkia mtukufu Amanda, kipenzi cha Mfalme Bokasa.
Mfalme.
Haya, nendeni mkafanye kazi. Hebu tazama sasa ulivyopendeza binti Msegena. Nilikwambia mimi, wewe ni mrembo sana Mwantumu. Leo sasa ndo nauona urembo wako kwa jicho la yakini. Wewe ni mrembo kwa kweli, lakini ishu ilikuwa ni matunzo tu. Angalia, leo umevaa vidani vya dhahabu, umependeza yani kwa kweli, na kuona ni mwingine kabisa. I love you so much.
Nakupenda pia kipenzi changu Sam Cheupe. Nakupenda we kaka. Na pia najiona ni mwenye faraja sana na bahati kubwa kwa sababu hizi ni za wachache. Najiona ni mtu ambaye nimebarikiwa sana kijijini kwa sababu umenipa nafasi kwa kweli ambayo sikuitegemea. Nakupenda na nitakupenda milele.
Usijali mpenzi wangu Mwantumu, mimi mwenyewe najisikia furaha sana kuwa na wewe kwenye maisha haya. Hakika hii ndio itakuwa nafasi yangu ya mwisho ya kumbuguzula huyu dogo na kumharibu sura kabisa, asitamanike, asiwe na sura nzuri tena. Na kama nitashindwa kufanya leo hii, basi nitaupa moyo wangu vidonda vya muda mrefu. Haiwezekani mdada mdogo aniibie mke wangu, aniibie kipenzi changu cha roho. Hili swala haliwezekani. Leo namfilimba ulembe Sam.